Kenya Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Hello, hello my good people, my KFD family. Karibu kwa Kenya Football Dialogue Conversation. Hapa tutakuwa tunakuchambulia games zenye zinakuja next na zenye zilikuwa. Nilikuwa na one of my best. Manager.
Ni aje, ni aje, manager hapa ama Ian Kamanza.
Unasemaje mzee?
Yeah. Leo tuko in the area. Leo tuko in the area.
Unasemaje?
Bana bana kwa Fabrice wa Kenya unajua ni nani?
Ushaingia hapo kwa Fabrizio.
Fabrice wa Kenya unajua ni nani?
One and only.
Tea. Unajua jana ilikuwa jana ilikuwa Fool's Day.
Chair wa table.
Jamaa anasema hata anaachana na kutupostia game.
Ndio hata Mathare wamesema eti wanataka kubadilisha nini? Kubadilisha. But then before ni realize ni National Food Day.
Fool's Day. Unakuwaga nyumba. Unakuwaga down. Unakuwaga unakuwaga down.
Siwezi kukumbuka vitu za foods. Siwezi kukumbuka vitu za
Unakuwaga down. Sasa na wewe ni mmoja wao.
Hapana. Unaona fixture?
Eh?
Twende Saturday.
Aya. Sharks mazee na Gor.
Gor Mahia na Kariobangi Sharks.
Bana Gor bana.
Uliona game ya Sharks juzi kucheza na FC?
Hata kama sasa si nyinyi ni wanyonge. Nilikwambia definition ya timu kubwa hata usiku ni ndio nimekumbuka definition ya timu kubwa msee. Eh?
Sasa
Timu kubwa kubwa, ngoja na nilikuwa nimesahau bana.
jamaa,
Unasahau aje? Acha nikuregeshe nyuma kidogo.
unajua hata sio wako background director na kucheka kwa sababu sisi ni wanyonge na tulifunga K Sharks.
Aje, najua. Najua, najua. Ona definition, ngoja, ngoja. Definition ya timu kubwa. Definition ya timu kubwa kwa hizi dunia like ni trophies tu.
Sawa.
Hivyo tu tunamaliza. So kama utajiangalia mwenyewe, mimi sitaki kwenda sana.
Gor Mahia na K Sharks. Sawa, K Sharks na Karu, na nini? Na Kariobangi na Gor Mahia.
Kariobangi Sharks na nani na Gor Mahia, Gor Mahia.
Unajua Gor Mahia, me to predict this, Gor Mahia can take the game kwa sababu unajua wana fight league, alafu sasa hakuna game wanataka ku lose.
Ligi. Sasa hiyo wako nyie mko mmecheza game moja ahead ya nani ya Gor.
Most of players wa Gor Mahia walienda international hizi friendly. So waka postpone game zao. So tuko na one game at hand.
Kwani hakuna player wenu alienda nani? Aliitwa kwa national team?
We are not in that topic. Next topic, but guys, next topic tutakuja kudiscuss kwa nini.
Ni mbaya, ni mbaya.
But we have to discuss about it.
Kwa nini nini?
Kwani leo tunachambua games. Leo acha leo tuchambue games. Tutakuja kudiscuss kwa nini market.
Sawa. Ni sawa, ni sawa.
Lakini hapo unasema mimi naona Gor Mahia wakibeba the game kwa sababu ukiangalia philosophy ya Kariobangi Sharks ni wazuri, wao vijana ni wazuri ukiangalia kina like of kina Aroko na nini wako very aggressive, lakini unaona Gor Mahia wako na experienced players ukiona like Kibwage amerudi, kina Chris wako hapo katikati, ukiona nani Sili bado hajapona, ilikuwa it takes 2 to 3 weeks.
Gor Mahia watagonga, watagonga Sharks. Nani amepona? Wili nani? Sili amepona?
Lakini Gor Mahia bado wako poa. Unaona ule defender wao pia alikuwa kwa national team. Wako na Kibwage pia bado. No, kikosi yao iko poa.
Kikosi yao, wajua kikosi yao ndo national team.
Sure. They can carry the game. So I go with Gor Mahia.
Ulinzi na FC Bomet. Ni jamaa, jamaa akiwa kwao. Lakini FC Bomet bana, wana try try Ulinzi. Mimi naweza enda na Ulinzi.
Ulinzi unajua na fight hapo chini relegation.
Mimi naweza enda na Ulinzi.
Same na Bomet. Hizi timu zote ziko hapo chini.
Zote ziko kwa relegation, lakini sasa tuseme home advantage ya Ulinzi, mimi naweza enda na Ulinzi.
Kulingana na performance ya Ulinzi last, alafu wako home.
Wako home.
Though Bomet sio wachache, sio wachache.
Najua. Lakini useme mazee mtu akipanda kwa KPA like alafu na mtatizo unajua FC Bomet walipanda walikuwa vizuri last season, last season hawajakuwa vizuri sana but wana try, lakini Ulinzi mimi naona Ulinzi.
I agree with you, Ulinzi watachukua kwa sababu let's go with the home advantage, wako home, alafu provided last game yao pia waliperform vizuri. Alafu ukiona players wao wako distracted na ukiona kama nani agenda national team, kwa hivyo wako total concentration ya game.
Alienda na nini international.
So we go with Ulinzi.
Kakamega Homeboys na Mathare.
Mathare, alafu wako Bukhungu.
Mathare waliwafanya nini?
Mathare kweli, Mathare striking force yao wako vizuri, mentality kocha wao.
Nimeuliza tu waliwafanya nini?
Walitufunga ndio kwa nataka kusikia, walitufunga.
Oh. Hiyo tu, hiyo tu.
Lakini go with the philosophy ya Mathare ni wapoa kutoka wanatumia chances zao. Kocha wao ni very tactical. Beside Kakamega Homeboyz wako home, wako Bukhungu.
Mimi Mathare bana.
Mimi nakwambia Kakamega Homeboyz. Mimi go Kakamega Homeboyz. Juu I know kutoa point kwa Toto ni ngumu. Wako home, wako Bukhungu, wako na ile home advantage, alafu plus fans. Hey, the other day nilikuwa naambia msee. So na Gor Mahia na FC Leopards.
Added advantage yenye napata kama ni 3 to 4% inatoka kwa fans.
Ile pressure, ile pressure, ile pressure.
Ile pressure ya fans wanawatuma mwende kwa game. So
Unaona unapata ile aura wenye ukiwa game bana. Ukifanya unajua pia ma players huogopa ufanye mistake bana, na watu wamekuja all the way na nini. Hizo ile kelele ile pia inaweza shtua mafans. Ama inaweza shtua ma player. So lakini mi bado I go with Mathare.
You go with Mathare. Mimi nimeenda na Kakamega Homeboys. You'll see who to choose. Kakamega wako home, Kakamega Homeboys.
Mtaona?
Na ukiangalia game yao last penye waliperform, may go Kakamega Homeboys.
Kuna jamaa wengine walikuwa home na Mathare na waka.
What I'm saying, you see, Nyayo is a neutral ground.
Najua.
Is neither for Mathare ama this.
Hapana. Sote kila mtu anajua, ngoja nikwambie. Tusinani Omar, eh? Kila mtu anajua Nyayo Stadium, eh? Hii ni home ground ya nani ya FC Leopards. Kila mtu anajua Kasarani ni home ground ya Gor Mahia. Mbona unataka kuruka leo?
Sawa. Sawa.
Mbona unataka kuruka?
Mimi naenda na Kakamega Homeboys. Iishe kusema. Iishe kusema nimeenda na Kakamega Homeboys.
Aya, Sunday.
MC Achigwe timu kubwa.
AFC Leopards. Joe Waithera.
Hakuna.
Joe Waithera. Ngoja nikwambie, players to score na players to watch.
Hakuna. Hakuna.
Joe Waithera. After show usije ukaniacha, unajua
Tutarudi hapa. Next week tuko hapa.
una tabia kunibeba alafu niache ukifunga.
Hakuna shida. Next week tuko hapa. I know Murang'a Seal striking force yao kupoa, ushaona? Juu ukiangalia Waithera ndo na top kwa top scorer, yeye ni number 1, ushaona?
Na bana hajaita kwa timu.
Hiyo tumesema tutaongelea kwa next podcast.
Nauma next episode.
Tutaiongelea.
Next episode.
By the way, this is our first episode, guys, ya kuchambua game za Kenya. So usiwahi miss, usiwahi miss, usiwahi miss, my guys. So sasa hapa.
Hapa mazee kuna game ngumu. Acha tuseme tu, acha tuache ushabiki.
Hii game tutoe ushabiki kando.
Hii game ni ngumu.
Hii game ni ngumu, lakini FC can catch the league provided ile form wamekuwa nayo.
Hii game ni ngumu bana. Unajua alafu plus FC mazee sasa wako hungry.
Wako hungry.
Ya mbona ngoja though mlikuwa mko na chance ya kwa mbele lakini mka lose lose. Mlikuwa na hiyo chance ya kukaa mbele ya Gor lakini mka lose lose. Lakini sasa hii pia naona mnataka kurudi kwa hiyo form ya kuna nini. So hii game ni ngumu. Kila mtu anataka win hapa. Sasa mimi hii game hata sijui ni comment aje.
FC.
Lakini
Put your money FC.
mimi Joe Waithera.
FC.
Joe Waithera to the bank. Na atafunga, umsi atafunga.
Kufunga hata afungi, lakini FC watawin.
Sawa. Acha tu mimi niko 50-50 hapa.
Nai Boys.
Na Shabana. Shabana wako mbaya siku hizi.
Shabana Torodobe.
Shabana wako mbaya. Mimi hata sijui shida iko wapi ya Shabana.
Unajua sasa shida ya Shabana, by the way, this is the honest thing, if kama kuna any technical person wa Shabana naona ni ati Shabana hawana analyst, mtu wa kufanya analyze game, ushaona?
Oh, wana football analyst.
So ukiona game bao zenye wanafungwa kila siku ni of the same goals, of the same mistakes, the same mistake, ushaona?
The same mistakes.
So mimi nadhani Shabana ukiangalia season wakiona na si tukifunga hatuwakumbushi tuliwafunga na hiyo hatuwakumbushi.
Sasa mliwafanya
Unajua FC tumezoea kuwin, ushaona? Tumezoea, ushaona? Ndio timu ikitufunga sana lazima itangaze.
Yeah. Hey.
Si FC kama FC tumezoea, ndugu yangu.
We.
Lakini sasa Shabana
Mzee, mimi naona tu Shabana watakunywa.
watakunywa. Ukiangalia first league, ukiangalia first league walikuwa na performance poa kwa sababu walikuwa na msichana analyze game, ushaona?
Naona watakunywa tu.
After time wakiwa na Mwalala na huyo kocha wamemfukuza saa hizi, ushaona?
Bana.
So wako na me I go with Nairobi United juu form yao juu.
Mimi mazee Shabana nawahurumia. Shabana ilikuwa asali na maziwa la season lakini sasa hii we naona ni ajabu.
Saini? Saini? Saini?
Ama ni ya mandizi.
Si comment yangu.
Si ni wewe jamaa.
Sawa mzee, sawa mzee. Sasa tuende kwa Bidco na KCB.
Bidco na KCB.
Hii ni noma.
Inayo kuna kibarua kingine.
KCB striking force yao wako fiti, wako na kina Roro. Kuna kina Roro.
Mimi naweza enda na kina Matano.
Lion.
Mimi naweza enda na KCB.
Alafu unajua wako wapi? Wang'uru Stadium.
Mimi hata kama Bidco ako home na nini but mimi naweza enda na KCB.
Bidco ground inakuwaga Thika, lakini leo this time hawako Thika, wako nini? Wako Meru.
Sasa mimi naweza enda na nani na KCB.
So may go with KCB. Juu ukiangalia philosophy ya KCB, wana midfielder fulani anajua ball, striking force yao pia si mbaya.
Pia mimi naweza.
So KCB. Alafu Monday Mara Sugar, Posta Rangers.
Haya. Yeah. Amara.
Mara wako Homa, Wendo Grey Stadium.
Amara bana.
Mara na wasi wa power.
Umeona hapa kwa ule jamaa wa kwaya na wa Gor Mahia alikuwa amepigwa nani kwa mitandao, alikuwa amepigwa jezi ya nani na ule jezi ya Mara na ule nani wa Mara, ule ona wa Mara, ule nani anaitwa nani?
Ah bro, umeconfuse. Ilikuwa Migori Youth.
Fuck.
Huyu jamaa ako down.
Ah!
Huyu jamaa ako down. Mwambie huyu jamaa ako down bwana.
Yo! Ah! Oh.
Migori Youth na Mara tofauti bwana.
Iza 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 iza. Ah! Ah, yenyewe cheki.
Huyu jamaa ako chini.
Niko down. Hapo nimekubali niko down.
Mtaangalia odds za nani mtafuata. Mtaangalia nyinyi muamue, nani anaangalia ball na anachambua ball. Nyinyi muamue, nyinyi muamue. Umeadmit?
Ukipata point.
Mara Sugar versus me I go with Mara.
Unaninyeshea. Lakini Mara Post Rangers wako mbaya.
Tujua wako home.
Post Rangers wako mbaya. Post Rangers wako mbaya.
Sawa mzee, hizo ndo games zitakuwa. Nyinyi mtaamua. But tumewapia the best teams zenye zinaweza win kulingana na last performance yao na structure yao game venye iko saa hizi.
Na sisi tutawaletea hizo ma highlights za hizo game, na tutatry, hatuwezi kwenda kwa kila game, lakini tutatry pia kwa kila nani pia mkuwe updated watu wetu.
Sure.
Tutatry kwenda kwa hizi games bana. Najua si rahisi, but tutatry na tutatry pia kuwaletea highlights na nini. Na wewe pia unaweza toa prediction yako. Mimi prediction yako naweza ika price.
Haina shida.
Price ukiweka correct score, prediction yako iko fiti. Hebu kujia so kwangu ni DM.
Sure.
Ni DM.
Weka correct score kwa hizo games hizo game tumetaja. Leo ndo siku ya kwanza ambayo tutakuwa show yetu itakuwa very short na tuseme tutaiea kesho. Na game leo ni lini?
Leo ni Thursday.
Leo ni Thursday. Kwa hivyo kesho itakuwa on ambao mtakuwa na kesho tu kunini ku
So you just nani send your predictions.
prediction.
Mimi so kwa kila correct prediction. So wewe ni DM tu at Ian Kamanza all social media platforms. Na unaweza nani pia kwa Kenya Football Dialogue pia bado itakufikia.
Wewe andika tu hapo kwa comment, tutatag na tutaangalia people kama tuta correct score before the game.
Hatutaki after game.
Before the game. Sawa guys, kwa kuwa na sisi it's first episode.
Yeah, it's been yours. Manager ama Ian Kamanza.
Super Manager.
Tuko low.